Hello.
Hello, habari gani ndugu yangu?
Salama rafiki yangu.
Bona tujaweka ile sikiza tu nilikwambia uweke. Unajua ningekupatia 1000.
Okay, nilichelewa kidogo rafiki kubwa.
Ulisahau, usijali. Unafaa kubonyeza star 811 star 400 hash.
Sawa. Hello.
Eh?
Yeah.
Haya. Hebu tuambie nini imetokea? Naona umekosana na mke wako.
Tulikosana miaka mingi mkubwa.
Miaka?
Imekuwa ni kitambo kidogo. Yeah.
Kitambo ataweza kurudi kweli, si labda ashaolewa.
Ah, bado. Bado.
Umejuaje?
Huwa tunaongea, kuna siku tuliongea
Lini?
last month.
Akasema nini?
Kama bado ako na will ya kurudi, lakini ni papa yake ndio anamzuia.
Nani amemzuia?
Najua ni wale watu wa inaitwa Waislamu.
Yeye ni Muislamu.
Mimi ni Mkristo. So hata kuenda kwake ni wale watu walisikizana ati oh, sasa sisi hatuwezi olewa na wakafiri. Lakini mpaka hapo nikasema waje nipeleke Radio Jambo nipatanishe juu sasa hivi nimepigiwa simu na unajua sasa yeye ameenda akapata shida nyumbani kwao. Ambapo saa hii yuko kwao tena, ameenda kukomboa nyumba mahali ambapo sasa hata saa hii nasikia na majirani ananipigia simu huko ananiambia nyumba imefungwa sijui nini nini. Sasa mpaka hata watoto wangu wanahangaika. Hiyo ndio jambo lenye hata ilinihusisha nikasema waje nirudishe kwa Radio Jambo nisaidiwe.
Mlikuwa na watoto, mna watoto wangapi?
Wawili
Wawili. Kwa hivyo alienda na watoto.
walienda nao.
Okay, na lakini umekuwa ukiwashughulikia.
Nilikuwa nashughulikia watoto. Yeah.
Na mlikuwa mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
10 na tuseme 10 tu.
Miaka 10.
Yeah.
Sasa unataka kuniambia hii baada ya miaka 10 ndio labda tukua wakasema haezi olewa na Mkristo?
Yeah, ni kama unajua watu wasijua wanaona nini. Juu sasa wakati tulikuwa na yeye hawakuwa na wanasumbua. Lakini kuna mahali sasa akaanza kuchukua akaambia oh, huwezi kana wakafiri sijui nini nini. Mimi niling'ang'ana mpaka nikaona ni wachana tu juu ni papa yao.
Okay, na mke naye unasema bado anakupenda.
Bado ananipenda, hata watoto wananipigia simu sijui nini, mambo ya shule. Unajua juu sasa mimi nilitoka nikaenda kazi kidogo.
Una miaka mingapi wewe?
Niko na 37 years.
Okay, na huyu mke wako?
Ako na 34.
34.
Yeah.
Okay. Haya, na umesema mmekaa kwa uhusiano kwa miaka 10. Shikilia hapo kidogo tumtafute kwa simu na tuone kama mtaweza kupatana, eh?
Yeah. Haya.
Haya, usikate simu, shikilia hapo kidogo tu.
Ndio.
Halo, Amina.
Eh.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Uko pande gani?
Nani mimi? Niko nyumbani kwa baba yangu huko juu.
Oh, uko nyumbani eh?
Eh.
Sasa mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
So umewahi kusikiza Radio Jambo eh?
Yeah, ni mairisikia mkubwa.
Okay, naongea na Amina. Amina, umewahi kusikia Radio Jambo eh?
Eh, nimewahi kusikia.
Sasa kuna huyu ndugu ametutumia ujumbe hapa.
Nani huyo?
Kuna jamaa ametutumia SMS hapa anaitwa William, unamjua?
Eh.
Anasema ni kama mlitengana kidogo na angependa labda mrejeshe uhusiano.
Eh. Eh.
Yuko hapa kwa ndani angependa kuongea naye. William, ongea na Amina.
Yes, sir. Yes, Amina.
Halo?
Hello. Hello, madam.
Halo. Eh.
Unanisikia mzuri?
Eh.
Halo, nilikuwa naomba msamaha
Mm.
kwa yale yote nilikutendea.
Eh.
Ambapo sasa unajua nimepigiwa simu mahali,
Mm.
nasikia watoto wanahangaika,
Mm.
hawaendi shule.
Eh.
Na ni ukweli. Hello?
Wanaenda shule.
Wanaenda shule.
Eh, so wanaenda shule.
Okay.
Eh.
Sasa nilikuwa naomba msamaha, unaona sasa nimepeleka maoni yangu iende Radio Jambo,
Eh.
kitengo cha patanisho.
Eh.
Kama kuna mahali nilikukosea,
Mm.
nilikuwa naomba msamaha tu, urudi nyumbani Chunga watoto. Hata mimi nikiwa sahi kazini, unajua hakuna wale wengine wanasaidia mpaka nikumbuka watoto wangu. Unajua baba yako alikudanganya akarudisha kwenu, ambapo sasa tena baada ya huko kwenu hayuko tena kwa nyumba, ulitoka tena kwenu ukaenda sijui kwa nyumba nyingine tena. Sasa nasikia watoto wanahangaika mbaya sana, na hapo ndio uchungu mingi imejaa kwa roho yangu. Ili hata mpaka sasa hivi nimesema wacha nipikie Gidi wanisaidie kidogo, juu hata mimi pressure imejaa kabisa. Unajua ukisikia watoto wako waendi shule na baba bado wako wai, unajua unasikia uchungu mbaya sana. Sasa alikuwa naomba
Hakuna nang'ang'ana na
Haya, Bwana William, wacha Amina ongea.
yeah?
Amina ongea.
sema. Sema na nakusikia.
Amina ongea sasa kwa sababu tayari ashaongea. Unasemaje?
Mimi nilikuwa nimekataa maneno yake, mimi sirudiani naye. Wacha nihangaike na watoto wangu.
Oh, ulikuwa umekataa maneno yake.
Nilikuwa nimekataa na nimekataa.
Ni kwa sababu gani?
Amenitesa mwaka mingi sana, hujui vitu yenye mtu ananifanyanga. Hata sasa nikikaa hivyo na shida hivyo nakubali nikae na watoto wangu kwa sababu sina stress. Amenihangaisha mwaka mingi sana, hata baba yangu anajua kama ndugu zangu. Vitu ni alikuwa ananifanyia.
Alikuwa anakufanyia vitu kama gani?
Sasa mimi sirudiani na yeye kabisa.
Alikuwa anakufanyia vitu kama gani?
Akikunywa pombe anakuja kunifuruka kwa nyumba na mimi sikunywi pombe.
Oh, pombe, anakunywa pombe analeta shida kwa nyumba.
Ndo nikasema hata nikae tu kando tu, nikae peke yangu tu.
Oh, kwa sababu yeye anatuambia eti ni babako alikataa hii uhusiano wenyu iendelee kwa sababu yeye ni Mkristo na wewe ni Muislamu.
Si baba yangu anajua ile vitu alikuwa ananifanyia, si hivyo?
Kwa sababu mlikuwa tayari mmekata miaka 10 kwa ile ndoa.
Lakini kuanzia tumeachana naye ni mwaka mmoja. Tuliachana naye 2015.
Kwa hivyo babako hakuwa na shida na hii mambo ya dini, ni tabia zake.
Baba ana nini juu ya dini. Vitu yenye alikuwa ananifanyia kabisa. Hata alikuwa anakuja kunitukana nyumbani kama baba yangu anasikia.
Anakuja kutukana nyumbani kwenyu
Kama baba yangu anasikia.
mbele ya baba.
Na unajua mama yangu alifariki. Ndio baba yangu akaniambia hakuna haja, wewe enda kando tu na ukae na watoto wako. Alafu ile kitu ya mwisho babangu alimwambia tu wewe enda tu, watoto watakuwa wakubwa, utakuja kuchukua watoto wako. Kwa sababu hata venye alikuwa ameenda kando, alikuwa anakujanga tena ananichokora hivi kama amelewa.
Wakishakuwa wakubwa.
Kwa biashara yangu penye nafanya.
Wa William,
Yes sir.
kumbe wewe umefanya tu vituko alafu unatudanganya hapa ati ni mambo ya dini jamani. Mbona unaekelea dini jamani na ni tabia zako? Eh?
Wakati alikuwa amenipatia hiyo pressure.
Kwa sababu hata mimi nilishangaa ikiwa ingekuwa ni mambo ya dini, huyu mzee angeruhusu kae na msichana wake kwa miaka 10. Eh?
Hata nianasema watoto waende shule ni uongo, watoto wanaenda shule.
Hello.
Watoto wanaenda shule.
Na hata sasa hivi wewe unasema ati watoto waende shule na Amina anasema yeye yuko sawa, watoto wanaenda shule.
Watoto wanaenda.
Hiyo ni okay Gidi.
Mimi
Halo saizi. Halo.
Endelea, ongea.
Okay, unajua hata yeye mwenyewe ajui nimepigiwa simu saizi.
Eti
Nimepigiwa simu saizi. Halo.
umepigiwa simu na nani?
Nimepigiwa simu saa hii na mtu wa kwa roho napo akasema watoto hawaendi shule. Ajui hata nimepigiwa simu saa hizi.
Lakini si yeye mwenyewe ndio huyo anazungumza. Unataka kuniambia anaweza kataa watoto waendi shule? Wanaenda shule na ilhali waendi shule.
Kuna mtu amenipigia hapo nyumbani saa hii ananiambia hawaendi shule by the way. Wamekaa siku mbili, jana na leo.
Okay, Amina, watoto wanaenda shule ama waendi shule?
Watoto wanaenda shule, hata leo ni mchezo, mwambie apiga one. Watoto ndio wameteremka, hata watoto wanaenda mchezo leo. Lakini watoto wanaenda shule.
Okay, kwa hivyo Amina, wewe msimamo wako ni gani?
Nilimwambia tutafute bibi mwingine, mimi sirudiani naye.
Aurudiani na yeye, atafute bibi mwingine.
Hata juzi mwenyewe alinipigia akaniambia nataka nitafute bibi, nikamwambia sawa.
Ate alikupigia simu wewe umtafutie bibi.
Alisema atatafuta. Aliniambia atatafuta mwingine, nikamwambia sawa, afadhali hata akili yako imefunguka, tafuta mwingine.
Okay, sasa William, umesikia msimamo wa Bi Amina?
Yes sir. Nimesikia msimamo wako lakini mkubwa. Nilikuwa naomba ni msamaha kidogo, ambapo unajua hiyo yote nilikuwa nafanya ni ile stress ilikuwa imejaa.
Unajua hata wewe kusaidia sasa inakuwa ngumu kwa sababu ungeniambia mambo yote mapema Mimi ningejua vile nashughulikia kesi yako, lakini sasa wewe unanidanganya, unaniambia tu ni mambo ya dini, mambo ya dini, kumbe wewe ulikuwa mlevi na unasumbua mke wako.
Unajua Yes. Hiyo ilikuwa ni hiyo kabisa mkubwa. Ilikuwa ni story ya hiyo mambo ya Islamu na hata sasa hii baba yake alikuwa anaambia sitaki
Wacha kuwekelea mambo ya dini jamani, kwa sababu mi pia nilikuwa najiuliza, umekaa na huyu mwanadada miaka 10, unataka kuniambia kama ingekuwa ni mambo ya dini, si angekutoa mapema hata kabla mwanze kupata watoto pale kwa hiyo uhusiano? Ni tabia zako, kama vile mke wako ameeleza, ndio labda ilileta shida pale. Unaenda unalewa, unakuja nyumbani unamvuruga, unamtukana, unampiga.
Hata majirani wanajua tabia yake kabisa.
William, hapo ndio ilileta shida, na kama unaweza kaa chini ujirekebishe, huwezi jua, labda baadaye siku moja mke wako akarudi.
Sasa
Mwambie tu
ndio nilikuwa naomba msamaha mkubwa.
kama nataka kuja wachukue.
Nilikuwa naomba msamaha juu ya watoto tu peke yake. Unajua nahurumia watoto zaidi. Sihurumia hata mama sana. Ni ile nikisikia watoto hawaendi shule, hata mwenye sitaki niambie.
Ati urumi.
Mwambie kuja achukue watoto.
Unajua hata mzee sasa hii nimepigiwa simu na chief. Hata ajui nimepigiwa simu na chief. Unajua niko na namba ya chief ya hiyo area. Amenipigia simu hata saa hizi asubuhi akaniambia watoto hawaendi shule. Sasa ndio nikasikia uchungu, ambapo sasa nikafikiria mambo ya watoto yangu, na huwa anatumia pesa ya watoto. Sasa ndio hiyo kitu ndio ilinisumbua kidogo.
Okay.
Watoto hawaendi shule tangu last week. Sijui kwa nini.
Okay, ikiwa labda ni mambo ya watoto basi itabidi labda mkae chini mzungumze kama familia, uone vile utakuwa unashughulikia watoto. Lakini kwa mambo ya uhusiano nafikiri kwamba mke wako ameshachukua msimamo ama Amina amechukua msimamo, na kama amekataa mbele ya Wakenya milioni 10, basi itabidi utafute njia nyingine ya kuweza kumshawishi, sawa?
Lakini naona tungeongea na yeye mzuri. Unajua mtu akiwa mbali kidogo na haya ako mbali, nilikuwa nataka tusikilizane.
Okay. Unajua patanisho
Muombe msamaha mara ya mwisho.
ni dakika kama 10 na tayari naona time yetu imeenda pale. Kwa hivyo mimi nafikiri kwamba baada hapa waweza kumpigia simu ili muongee hata zaidi.
Yes. Okay.
Na mimi pia nitakuwa napatia na jambo nafasi wapatie ushauri.
Na na hii mambo ya kusameana amekataa.
Si amekuambia jamani hataki kurudi? Ama Amina, hebu mwambie tena ndiye asikie vizuri.
Hello.
Nimemwambia turudiane na wewe tena. Nimekataa na nimekataa. Kama ni watoto kuja uchukue watoto.
Okay, na mbona sasa watoto, nani atasaidia watoto sasa?
Unakuja kuchukua watoto wako, unaenda kuwasaidia. Kuja chukua watoto peleka mama yako, aende wachunge.
Okay.
Mimi sirudiani na wewe.
Sasa.
Okay.
Hello.
Haya, imeshindikana, itabidi nipatie na jambo nafasi wapatie ushauri, eh?
Yeah. Okay.
Sawa.
Kwa hivyo Bi Amina,
Nakusikia.
nashukuru sana kwamba umeweza kuongea na Radio Jambo. Pole kwa hayo masaibu ambayo mnapitia. Na Bwana William, mimi naomba kama unaweza jirekebisha, huenda mambo ikabadilika baadaye, eh?
Yes sir. Hata nilibadilika mkubwa. Unajua sasa saizi niliwacha hizo vitu yote. Mimi niko pastor saizi.
Wewe ni pastor?
Niko pastor, hata ajui, hata akikuja penye niko saizi. Mimi ni Mkristo kabisa, yule ya kwenda kanisa daily. Every, yani nimeokoka kabisa.
Umeokoka, eh?
Unajua sasa yeye anaongea masaibu ya kitambo ambapo ilikuwa ni pressure, ilikuwa pressure. Unajua hiyo mambo ya pressure. Nilipata mtu, nilikuwa nimeenda kazini zamani, nikipata mtu amechukua kila kitu, hata kubadilisha kikombe ya maji peke yake. Ndio hiyo pressure yenye ilikuwa na anasema nilikuwa naenda kufuruka. Unajua sasa mtu akichukua kila kitu mpaka hakuna kitu kwa nyumba, unaweza kinyonga kwa hiyo nyumba. Sasa hiyo ndio anasema nilikuwa na pressure, naenda kupiga kelele kwao. Sasa ya hiyo pressure, hata uliza yeye kama alichukua vitu nikiwa kazini, uliza yeye hiyo swali kama unajua.
Okay. Unajua Bwana William, tunamalizia, time imeenda sana. Kwa hivyo namalizia patanisho.
Yes sir.
Amina, maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema ni gani?
Venye nilichukua vitu iende kwetu, huyo mtu hata hakuna kitu hata alikuwa amenunua kwa nyumba, hivi vitu yote ilikuwa ni yangu. Yake ilikuwa ni manguo peke yake. Nikachukua vitu zangu nikamwachia manguo yake.
Okay, kwa hivyo maneno ya mwisho ambayo ungependa kumwambia ni gani?
Aturudiane naye, atafute tu bibi mwingine, ama akiona ni ngumu akuja achukua watoto apelekee mama yake.
Okay. Haya. Asanteni sana kwa kuongea na Radio Jambo eh.
Sawa.
Haya, poa.
Shukrani hata nyinyi.
Haya, muwe na siku njema.